Bwana, ladies and gentlemen, sema asante sana kwa everyone ambao ndiye kusubscribe channel yetu ya Huru Online Media. Leo tunadondoka pale Kenya ambapo tunafahamu ile story ambayo inaendelea kati ya Kenya pamoja na Somalia. Of course leo Rais Kenyatta, Uhuru Kenyatta pia ameonyesha kuwa uamuzi wa mahakama ya kimataifa ya kuipatia Somalia eneo kubwa la bahari ya Hindi linalogombaniwa kutoka pwani ya nchi itafanyika uhusiano kati yao na nchi hizo mbili kudorora. Kenyatta alipinga uamuzi huo wa eneo lenye utajiri mkubwa wa mafuta ya gesi, ikisema kuwa watageuza faida za kisiasa na kiuchumi na kutishia usalama katika pembe dhaifu za Afrika. Amesisitiza kwamba wito wa kuwepo kwa suluhu ya mazungumzo katika mzozo huo. Awali rais wa Somalia Ahmed Abdalla Mohamed maarufu Farmajo alisema Kenyatta kuheshimu sheria kimataifa baada ya mahakama ya Umoja wa Mataifa kukabidhi umiliki wa eneo kubwa linalodaiwa kuwa na mafuta ya gesi katika bahari ya Hindi kwa Somalia. Katika hotuba iliyokwenda moja kwa moja katika runinga baada ya uamuzi huo, Mohamed Abdullahi Mohamed alisema kwamba Nairobi inapaswa kuona uamuzi huo kama ni fursa ya kuimarisha uhusiano kuona baina ya hizo nchi mbili. Mnamo mwaka 2009 nchi hizo mbili zilikutana katika hati ya makubaliano ya ikiungwa mkono na UN kumaliza mzozo wa mipaka kupitia mazungumzo. Lakini miaka 5 baadaye Somalia ilisema mazungumzo yalishindwa na badala yake ikaenda kwa ICJ. Mwaka 2014 Somalia iliamua kutafuta ufumbuzi wa mzozo huo katika mahakama ya kimataifa International Court of Justice iliyoko Hague. Lakini pia katika ombi lake Somalia ilisema mazungumzo ya kidiplomasia yameshindikana na sasa mahakama iamue uratibu sahihi kijiografia na mpaka mmoja wa bahari katika bahari ya Hindi. Lakini hiyo sio yote. Somalia ilitaka mahakama ya kimataifa ICJ kutangaza kwa Kenya imekiuka wajibu wa kimataifa na kuheshimu haki za nchi hiyo. Lakini wakati huo tukirudi hapa hapa Kenya, yawezekana Rais Kenyatta akawa ni mtu wa kwanza kuonana na rais wa Marekani Joe Biden. Rais huyo wa Marekani Joe Biden anatarajiwa kufanya mkutano wake wa kwanza wa ana kwa ana na rais wa Kenya Uhuru Kenyatta kesho Alhamis, wakati ambapo vita ya mzozo wa kibinadamu kufukuta nchini nchi ya jirani ya Ethiopia. Mazungumzo hayo katika ikulu ya White House yanafanyika wiki kadhaa baada ya Biden kusaini amri ya rais ambapo anaitisha vikwazo dhidi ya waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed na viongozi wengine wanaojihusisha na mzozo wa Tigray iwapo hawatachukua hatua za kumaliza mzozo huo mwezi wa 11. Rais Kenyatta atakutana na rais wa Marekani Joe Biden katika wakati wa ziara yake ya siku 2 nchini Marekani. Rais Kenyatta atakuwa rais wa kwanza kutokea Afrika kukutana na Rais Biden tangu kiongozi huyo aapishwe mwaka huu. Msemaji wa ikulu ya Kenya amesema viongozi hao wawili watajadili mambo mbalimbali yakiwemo masuala ya amani na usalama, mabadiliko ya tabia nchi. Jumanne, Rais Kenyatta aliwaongoza wa viongozi wa biashara kusaini mikataba kadhaa ya uwekezaji wa biashara ndogo na wastani pamoja na miradi ya usafirishaji wa nishati safi. Marekani inaiona Kenya kuwa mshiriki sahihi katika kupambana dhidi ya ugaidi katika eneo la mashariki mwa Afrika. Mimi ni Seba Tanzania, nikushukuru sana ambao ulikuwa una subscribe channel yetu na kwa kwanza pia kupata kila ambacho leo tunakuletea. Hii ni story ambayo imetokea Kenya na inamhusu Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta.